Ambacho tutakizungumzia usiku wa leo ni kwamba baadhi ya vitu ambavyo vitafanya ufaulu ndani ya mwaka huu wa 2025, mwaka wa mvua ya neema. Vitu vitakavyofanya ufanikiwe. Nitakupatia mambo sita. Nitakupatia mambo sita, ama kwa lugha rahisi funguo saba. Funguo saba za mafanikio ndani ya mwaka wa mvua ya neema. Funguo saba za mafanikio ndani ya mwaka wa mvua ya neema. Funguo saba. Tunafahamu ya kwamba namba 7 ni namba ya ibada. Namba 7 ni namba ya upatanisho. Namba 7 ni namba ya uregesho. Namba 7 ni namba ya mapumziko. Namba 7 ni namba ya kustarehe. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Namba 7. Kwa hivyo cha kwanza ndani ya mwaka wa 2025, ukitaka kufanikiwa, chagua marafiki. Chagua marafiki. Nimesema funguo 7 za mafanikio kwa mwaka wa 2025. Kitabu cha Methali. Methali mlango wake wa 28, mstari wake wa 19 na mstari wake wa 20.
Amen. Methali 28 mstari wa 19 na mstari wa 20. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Alimaye shamba lake atafanikiwa. Alimaye shamba lake tu, usiende haraka sana. Yes. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula kingi, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Ukitembea na watu ambao wanajua kulima, ukitembea na marafiki ambao wanajua kulima, marafiki ambao wanajua kazi ya kilimo. Biblia inasema ya kwamba anayelima shamba atapata chakula. Ndani ya mwaka wa 2025, ikiwa unataka kufanikiwa, ikiwa unataka kufaulu, ikiwa unataka kuinuka, chagua marafiki. Usitembee na watu tu kwa sababu ni marafiki. Biblia inasema ya kwamba anayelima shamba lake atapata chakula. Sasa kulima ni nini? Kulima ni nini? Kulima ni maombi. Kiwango cha maombi yako kitategemea na watu unatembea na wao mwaka huu. Kiwango cha maombi yako kitategemea na marafiki ulionao. Alimaye shamba atapata chakula tena tele. Tele inamaanisha wingi. Atapata chakula kingi. Chakula cha kwanza ni neno la Mungu. Yesu akasema neno langu ni mkate, neno langu ni chakula cha uzima. Tena akasema mwili wangu ni mkate, chakula kilicho hai. Kwa hivyo ni kwamba kama wataka kufaulu mwaka wa 2025, chagua marafiki ambao wamejaa neno la Mungu.
Watu walioshiba Mungu, watu ambao wamejaa neno, watu wamejaa maandiko ya Mungu, watu wamejaa Biblia, watu wamejaa sheria za Mungu. Lakini bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Hapa kuna watu wa kategori mbili. Kategori ya kwanza tumeambiwa ya kwamba ni huu ufunguo wa watu wanaolima, watu waombezi, watu wenye kumtafuta Mungu, watu ambao wanajua kulipa gharama ya kutafuta uso wa Mungu, watu ambao wanajua gharama ya kutafuta sheria za Mungu. Daudi akasema, sheria zako ni tamu, nitazitafuta sheria zako maana ni tamu. Akasema Daudi, yeyote atalima shamba lake mwaka huu, yani hatategemea kulimiwa, hapana, hii atalima mwenyewe. Ina maana hata kama watu watakuja kumsaidia kwa shamba lake. Tunafahamu ya kwamba wale watu tumelelewa mashambani kama mimi na wewe, kuna watu wamelelewa State House. Ukiwa na shamba kubwa, wakati wa kupanda unaweza panda peke yako, lakini wakati wa kupalilia anaweza akatafuta watu wa kumsaidia. Alafu wakati wa kuvuna huwa hata atafuti watu, wanatafutaka vibarua wenyewe, maana wanajua ukienda kwa shamba la mahindi, licha ya kwamba utalipwa pesa, yale mahindi hayajakauka vizuri, mwenye shamba anaambia tafuta tafuta ili hajakauka vizuri, nenda ukachome nyumbani. Tafuta tafuta ili hajakauka vizuri, nenda kapikia watoto. Tafuta tafuta ili hajakauka vizuri, nenda hivyo. Na hapa atalipwa. Na kuna mwingine hata kama atalipwa pesa, lakini kwa sababu amefanya kazi ya kuvuna mahindi, hatatoka kwa shamba mikono mitupu, lazima atatoka na furushi.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba anytime unapojiunganisha na mtu ambaye amejaa neno la Mungu, amejaa maandiko, amejaa neema, hata kama hujamwambia niombee, hata kama hujamwambia nitamkie neno, kuna vitu unapokea automatically tu.
Amen.
Maana Bible inasema ukikinywa kikombe cha nabii utakuwa nabii. Ukikinywa kikombe cha nabii utakuwa nabii. Kwa hiyo kuna neema zingine watu tunapokea si kwa sababu tumeombewa, lakini kwa sababu umejiunganisha na mtu mwenye neema.
Amina.
Na lazima atakuambukiza. Mfano rahisi, chovya mkono wako kwa mafuta ya taa, alafu msabai mtu. Kusabai ni kusalimia. Sabai mtu, msabai kabla mkono hujakauka. Na kitendo cha kukauka ni kwamba huyo mtu ambaye ako na neema ni sawa na mtu ambaye amechovya mkono ndani ya mafuta ya taa. Ukimsabai tu mkononi, lazima utaondoka na mafuta ya taa. Sala umemgusa, hajakumwagia. Jipake nazi ya kutosha kwa mkono, alafu shika chochote utagusa kitabaki na alama ya nazi.
Kweli.
Kwa sababu gani? Mkono umejaa mafuta. Sasa ndani ya mwaka huu chagua marafiki, fungua kwanza. Lakini kama utatembea na watu ambao wana mambo ya upuzi, Bible imesema ya kwamba utapata umaskini wa kutosha. Na kama wataka kuovercome roho ya umaskini, jitenge na watu ambao wana mambo ya upuzi, watu ambao wamejaa church politics, watu ambao wamezoea Mungu, watu ambao hawezi omba, watu ambao hawana time ya maombi. Church politics. Kuna watu wamejaa church politics ndani mwao, wanajua. Yaani ukimuuliza makosa pastor fulani, ako na full scope 20. Ukimuuliza makosa ya kiongozi ama mshirika fulani, ako na full scope 30.
Ukimuuliza makosa kijana fulani ako na full stop 15. Nini utapokea? Utapokea upuuzi kwake. Wakati maandiko anasema upuuzi, tunafahamu mambo ya upuuzi ni mambo ya aina gani. Wakati unasema ya kwamba Mungu anaweza, unasikia watu wenye upuuzi anakuambia kama anaweza, mtu wa Mungu, mbona hujalipa renti na mwezi umeisha? Kama Mungu anaweza, mbona hujaenda college? Kama Mungu anaweza, mbona hawakosi cha kuongea? Maana anaona alichonacho yeye ni kama ni nguvu zake. Amesahau ya kwamba Mungu alimpatia awe baraka kwa familia na kwa watu wengine, lakini amegeuza, amelifanya lile tendo la Mungu kumpa baraka inayo kuwa ni upuzi. Mambo ya upuzi. Mambo ya upuzi ni watu ambao wanasema kwa kweli kama Mungu mwaka huu utaisha sijapata kazi, mimi nitaacha wokovu. Huo ni upuzi. Mwaka huu kama utaisha Mungu kama sijaolewa, mimi naona nitaacha wokovu. Huo ni upuuzi. Yaani upuuzi ndio huu. Upuuzi ndio huu mwingine. Yaani mtu anaweza enda kanisani si kwa sababu anamtaka Mungu. Kuna msichana anawinda, na ili ampate lazima ajifanye ameokoka apate ile msichana. Lazima ajifanye ameokoka apate yule kijana. Upuzi huo. Ile hali amesema, Biblia inasema kwamba mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Hayo ni ya hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema kutoka kwa Mungu. Kwa nini amepata kitu chema? Amepewa na Mungu. Na mtu aliyepewa na Mungu haendi kanisani kwa sababu tu anataka kuolewa, kwa sababu tu anataka kuoa. Anaenda kwa sababu anataka mbingu, anataka uzima.
Amina.
Yesu akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki zake zote, hayo mengine mtazidishiwa.
Amen.
Mojawapo ni hiyo, utapewa ndoa, utapewa kazi, utapewa watoto, kwa sababu umetafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Kama wataka kuwa maskini. Hii maandiko hata ni nzito sana. Yaani kumbe kuna umaskini wa kutosha na kuna umaskini utoshaji. Na watu wanaopata umaskini wa kutosha ni watu wanapata mambo ya upuzi. Mambo ya upuzi. Mambo ya upuzi mengine ndio haya. Wale watu ambao mwaka huu watasema sitaabudu kile Mungu amenibariki, nitamwabudu Mungu aliye mbinguni. Wakati unaabudu chochote ambacho Mungu amekupatia, huo ni upuzi. Kuabudu kile Mungu amekupatia ni kupi? Wengine wanaabudu bila kujua. Yaani unaweka mambo yako mbele sana kuliko kumpatia Mungu nafasi ya kwanza. Lakini kwenye mwaka huu jifunze kutumia ufunguo wa kuchagua marafiki. Biblia inasema kwamba kuna rafiki mmoja ambatanaye na mtu siku zote za maisha yake, ambaye ni Kristo Yesu. Yesu akaambia wanafunzi, mimi siwaiti watumwa, maana mtumwa hajui kile bwana wake atendaye. Nyinyi ni marafiki kwa sababu nimewafunulia, nimewaambieni. Nyinyi ni marafiki, si watumwa. Mtumwa hajui kile bwana wake atendaye, lakini si watumwa, nyinyi ni marafiki. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Yakobo, ewe Yakobo mtumishi wangu, mwana wa rafiki yangu Ibrahimu. Yaani Ibrahimu alitembea na Mungu mpaka Mungu akamuita rafiki. Naomba huu mwaka rafiki wako wa kwanza au ni Yesu Kristo. Rafiki wako wa kwanza ni Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Rafiki wako wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Yaani utatu wa mbinguni. Patia Mungu nafasi ya kwanza, atakupatia baraka ya kwanza, atakupa heshima ya kwanza.
Hallelujah. Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Funguo 7. Anayefuata Bali afataye mambo ya upuuzi atakuwa maskini. Kataa mambo ya upuuzi. Kataa. Sikia. We ni kijana, wanasema huwezi kaa. Unajua watu wanasema ati damu za vijana ni moto. Sasa damu ikiwa moto lazima utafute mtu akupoesha moto. Kwani wewe ni koili ya stima? Hakuna damu moto na baridi. Damu ni damu. Tamaa ya mwili huwa ni roho. Huwa ni roho ambayo ni roho ya giza. Huwa ni roho inaingia ndani ya mtu ambaye inamfundisha kufanya vitu atakuwa chukizo. Ati damu za vijana, unajua ukiwa na mmoja bora usiwe na wengi, uwe na mmoja, kukienda vizuri mnaweza oana. Ulisoma maandiko gani, mtu wa Mungu? Hapana. Bible inasema kitabu cha Warumi, tusifanye dhambi kwa sababu neema ipo. Hapana. Warumi mlango wa 6, tusifanye dhambi kwa sababu neema ipo. Hapana. Biblia inakataa. Yaani tusitumie nafasi ya neema kufanya maovu. Lakini mwaka huu chagua watu, chagua marafiki, marafiki ambao wana hofu ya Mungu. Tembea na watu waliobeba hofu ya Mungu, watu ambao wamebeba neema ya Mungu, watu ambao wamebeba kibali cha Bwana.
Amen.
Kuna kibali cha wanadamu na kuna kibali cha Bwana. Kuna neema ya wanadamu na kuna neema ya Mungu. Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi kwa kuwa neema, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Swali, tudumu ndani ya dhambi neema iongezeke? La. Sikia mstari wa pili. Okay. Hasa sisi tulioifilia, sisi tulioifilia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tuliokufa tuliifilia dhambi. Tulifilia dhambi namna gani? Wakati unaokoka alafu unapobatizwa, kila kitendo cha kubatizwa, Bible inasema ya kwamba tunakufa na Yesu, tunafufuka na Yesu. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni huwa anasikitika sana akiona mtu uliyebatizwa ndani ya maji mengi ulifiria dhambi. Yaani Adamu wa kale alikufa akazikwa na ukatoka Adamu mpya kupitia Kristo Yesu, alafu unafanya dhambi. Biblia inasema la hasha, hatuwezi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Tumebatizwa kwenye mauti ya Kristo. Huyu ambaye tulibatizwa kwa mauti yake ni rafiki wa kweli. Akiwa ndani yako, hata kama una pesa, Yesu anakupenda bado.
Yes. Amina.
Hata kama una kazi, anakupenda bado.
Yes.
Mtu wa Mungu, tuna watu ambao wanaweza kutupenda kwa sababu kuna benefit wanapata ndani mwetu. Utaona kuna watu ambao wana marafiki sasa wako kazini, wakati kazi ikiisha wale marafiki wanapotea. Ndio unaona ya kwamba mlevi ana marafiki wasiokuwa na hesabu. Ndio unaona anaweza lewa hata bila kununua pombe. Na ndio maana Paulo akasema ya kwamba leweni Roho Mtakatifu wala sio mvinyo, kwa sababu mlevi akilewa ni mjasiri, mlevi haogopagi. Na kanisa la Mungu, tukilewa nguvu za Mungu, tukilewa Roho Mtakatifu, hautatishwa na waganga, hautatishwa na mapepo, hautatishwa na adui.
Yes. Amina. Yes.
Wale madevil worshiper hawatakubabaisha, maana umelewa.
Kwa jina la Yesu.
Walevi wanatembea usiku wa manane bila kuogopa. Hii inamaanisha nini? Watu waliojawa na Roho wa Mungu, pale wengine wanaogopa kupita, yeye anapita. Pale wengine wanaogopa kufungua biashara, huyu atafungua biashara.
Yes.
Tena msilewe kwa mvinyo ambao muna ufisadi, bali mjazo Roho. Msilewe kwa mvinyo ambao kuna nini? Ufisadi. Tunajua maana ya ufisadi ni nini. Watu wangapi leo tumewapigia kura, walipoingia madarakani wakalewa na pesa, ikawa mvinyo kwao. Wanajali matumbo yao, hawajali huyo Maskini hohehahe huyo, mlala hoi huyo aliyempigia kura. Alafu utaona 2027 wametokea na promise nyingi sana tena nzito na mistari ya Biblia juu yake. Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo, tulewe roho. Tutalewaje roho wa Bwana? Anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ina maana anakaa mahali patakatifu, anakaa na marafiki watakatifu, wale ambao walikuja ni wenye dhambi, walikuja wakiwa walevi, walikuja wakiwa malaya, wakiwa jambazi, wakaoshwa kwa damu ya Kalvari, wakatakaswa kwa damu ya Kalvari, wakabatizwa kwa moto ya Kristo, wakazika damu ya kale, wakatoka damu mpya, wakatangaza Yesu Kristo ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina. Chagua rafiki mwaka huu. Kuna watu wengi sana ambao sasa hivi ninapozungumza, huenda kuna mambo umeombewa unaona hayaendi. Mimi naomba kwenye huu mwaka, naomba ujiite kama mkutano. Hebu jihoji. Hebu jihoji. Kwa sababu yawezekana watu unaokana wao wanaweza kuwa madestiny killer kwenye mazungumzo, kwenye mienendo. Maana Bible inasema mazungumzo mabaya uharibu nini? Tabia njema.
Tabia.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa ni nini mnaongea? Bible ikasema msikubali kushinda na mabaya, shindeni mabaya kwa mema. Sasa kwenye mazungumzo yako, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Alimaye shamba lake. Huu mwaka watu wenye mambo ya upuzi ni hao. Hawaombagi pasa, wanasema unikumbuke kwa maombi pasa. Ai, jamani, pasa haki unikumbuke. Hawana time ya kuomba, wanataka kukumbukwa. Hapana. Yoyote anataka kukumbukwa kwa maombi. Bible inasema utapata umaskini wa kutosha. Ina maana lazima ukoparate. Wakati unaombewa ujiombee. Huyu mtu anayelima sana, mwenye chakula tele, hata kama una shamba lako basi ninajua utamsaidia kulima, na akivuna lazima kwa sababu kumbuka ya kwamba Mungu aliambia Waisraeli, wakati mnapanda mashamba ya mizabibu na ngano, mkivuna msimalize chakula chote, kumbukeni kuna maskini. Unapovuna, hiyo ni Bible. Unapovuna acha chakula, acha mabaki kwa maskini. Sasa wale watu ambao ni maskini walipenda sana, wale wana mashamba kulima pia walipenda sana kuwa marafiki na familia zenye mashamba makubwa. Ndio wakati wanapovuna, wakati wamemaliza, watapita mule ndani, watapata chakula. Hiyo ndiyo ilimpelekea Ruth kuolewa na Boaz, mpaka Ruth kuja uzao wa Yese kutoka ndani, mpaka Daudi akapatikana. Nini kilifanya Ruth akaolewa na Boaz? Naomi alimwambia Ruth, nenda mwanangu kwa mashamba. Alijua kuna matajiri kwenye mji huu, na mmojawapo wa matajiri ni Boaz. We nenda kaa pale kando, ngojea wakati wafanyakazi wanavuna wakishatoka, wewe nenda okota yale mabaki, leta tukule. Kwenye bidii ya Ruth kwenda kwa shamba la tajiri aliyelima akapata chakula, ilimpelekea Ruth kupata kibali mpaka kusonga karibu na Boaz, mpaka kuja kujikuta kwamba Ruth amelala kwa boma ya Boaz, lakini hakulala kufanya mapenzi. No, ni direction aliyopewa na mama mkwe vile atafanya faulu. Akajikuta siku moja amelala kwa hiyo boma. Hakulala kwa sababu Boaz alikuwa boyfriend, no. Soma maandiko atakwambia. Asante. Mambo ya Walawi 23:22. Tusome Pastor Agnes.
Nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, Usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msiyakusanye masazo ya mavuno yako.
Naam. Yes.
Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Unasikia? Mtakafanya nini? Nanyi mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msiyakusanye masazo ya mavuno yako.
Mtakapovuna mavuno.
Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Wakivuna waachie maskini. Hao ni watu ambao wamelima kwa bidii. Naomba umwaka kupitia maombi yako ya bidii, Mungu alete chakula cha kutosha.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Natangaza ya kwamba huwe na chakula cha kutosha, huwe na maono ya kutosha, huwe na baraka za kutosha.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Watu matajiri wanaambiwa wasivune sana, waachie maskini. Mimi naomba some Ruth mlango wa 3 mstari wa 14.
Ruth mlango wa 3 mstari wa 14. Hivyo huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi.
Unasikia? Hakufanya mapenzi. Wangapi leo wameandikwa kazi ya nyumbani wakalala na mwenye nyumba? Wangapi leo wamechumbiana kabla hawajaoa, shatia msichana mimba na akatoa mimba? Lakini angalia Ruth, analala miguuni pa Boazi mpaka asubuhi. Hebu rudia pasa.
Hivyo huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi. Akaondoka mapema, asijaweza mtu kumtambua mwenziwe. Maana Boazi amesema isijulikane kabisa ya kuwa mwanamke alifika penye uga.
Wale wanaweza pasta, wanaweza alale kwa miguu.
Hapana. Hapana.
Anaweza pasta hata saa 8 usiku itafika.
Hapana.
Kitambo ifike saa 8 Abdalla amezaliwa hapo. Ikifika saa 9 Asmani amefuata. Serious. Watu wenye bidii, chagua marafiki. Kulikuwa na watu wengi katika mji huu, lakini angalia kile huyo mama alichagua. Angalia shamba alilochagua kwenda kuokota ndani masazo. Okay, tutoke hapo. Hebu twende pale. Twende ule, turudi pale tulikuwa. Chagua marafiki mwaka huu. Turudi pale pale Methali hiyo, ule mstari wake wa soma 20.
Methali 28 mstari wa 20.
Naam.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Wacha tuacha, takuja hapo baadaye. Leo nina roho ya umaskini iondoke.
Amen.
Natangaza mwaka huu Mungu akutenge na watu wenye roho za umaskini, watu wenye roho za ufukara, wenye roho za madeni.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninawang'oa kwa maisha yako.
Ng'oa.
Nawang'oa kwa maisha yako.
Ng'oa.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo ni chaguo lako. Alimaye kwa bidii atakuwa na chakula tele. Yaani nitakushangaa kama Januari itaisha hujafunga. Ni aibu sana. Yaani pastor, kuna watu wanasema anataka Mungu amfanye bilionea.
Yes.
Anataka Mungu amfanye nini? Tajiri.
Tajiri.
Kuna watu wanasema anataka Mungu amjengee maisonette. Lakini tangu Januari ianze 2025 ni yeye na chapati, githeri, mchele, boboro, viazi, chipsi, bajia, mahamri, mikate. Hakuna siku. Yaani imagine akishikwa na kuendesha, hasemaga anasikia kisunzi, hasemaga tumbo inamuuma. Lakini siku ile anafunga, anasema tumbo inamlemea, anashindwa lakini akishikwa na kuendesha hata akulagi.
Hata stress zinafanya mtu anafunga ghafla.
Asante hata stress inafanya very na hakuwa na mpango wa kufanya nini?
Anafunga. Wa kufunga.
Wa kufunga, anafunga sababu ya stress. Lakini kwa gharama ya kumtafuta Mungu hana. Mwaka huu Chagua watu, chagua marafiki. Si kila mtu unaweza tembea na yeye. Lazima uangalie ni nani rafiki yako, ni nani unashare na yeye maono yako, nani unashare na yeye challenge nzuri unapitia. Wengine watakwambia, mimi wokovu nilijaribu ukanishinda. Yaani tangu niliacha wokovu maisha yangu yamekuwa sawa sawa. Lakini Biblia inasemaje? Apendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Na Yesu akasema tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, mengine mtazidishwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba unapotafuta vitu vya dunia kwanza ni kumaanisha hauna haja na Mungu.
Amen.
Mungu ni Baba. Bible inasema hakuna baba ambaye mtoto akimwomba samaki atampa nyoka, akimwomba mkate atampa jiwe. Yesu akasema kama nyi waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vizuri, je, si zaidi baba yenu wa mbinguni atawapatia mema wale wamuombao? Wale waombao watapewa mema.
Amina.
Naomba shamba lako mwaka huu likuletee mavuno. Shamba lako la biashara, shamba lako la maono, shamba lako la kazi, shamba la masomo yako.
Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Atangaza mavuno, atangaza mavuno, watoto wako mavuno, natangaza mavuno.
Mavuno. Mavuno. Mavuno. Mavuno.
Sema power.
Power.
Wacha kutembea na watu waliofeli, utafeli. Inasema au
Kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
twende mstari wa 10.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
11.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
Wale waomba, si waombeao pastor, waombao. Mungu anataka watu wanajua kulipa gharama. Pasta, vitu vizuri havipatikani kiurahisi.
Kweli.
Na Mkristo yote ambaye anapenda mambo rahisi, huyo si mwokovu, huyo ni pretender. Yohana, maandiko yasemaje? Yohana akasema, Yesu akasema, ni Yesu alisema tangu wakati wa nani? Wa Yohana Mbatizaji.
Wa Yohana Mbatizaji.
Ufalme wa mbinguni unapata nini?
Unatekwa na wenye nguvu.
Unapatikana kwa nguvu, unatekwa kwa nguvu. Na ni wale wenye nguvu tu ndio watakaouteka.
Amen.
Tangu wakati wa nani? Wa Yohana Mbatizaji.
Wa Yohana Mbatizaji.
Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu.
Nguvu. Amen.
Watu wenye nguvu. Wenye nguvu ya kiroho, wenye nguvu ya maombi.
Amen.
Na homework. Hebu jaribu kama unaweza kuwa na 30 minutes ya kumtafuta Mungu. Kama unaweza kuwa na 1 hour ya kumtafuta Mungu. Na uweze tafuta Mungu kwa 1 hour kama unatembea na watu ambao wanaomba kama ndege vile anaoga.
Amen.
Ndege anaogaga hivi kwa maji. Tap, anatoka, anapiga. Tap, yani ni kama anashtua maji, kumbe ni anaoga. Tap, anatoka. Tap. Lakini angalia bata. Bata akiingia ndani ya maji, kwanza anatoa kichwa, alafu anafika pande, anageuka, anapiga baba, pa pa pa, anafika pande hii. Alafu anazama, anatokelezea, anaenjoy. Wacha kuishi kama kifaranga cha kuku. Kifaranga cha kuku hata maji ambayo hayawezi, kidole hakiwezi kuzama ndani, kifaranga cha kuku kitakufa. Mwaka huu ishi kama tai, ishi kama bata wa majini.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Funguo 7 za mafanikio ndani ya mwaka wa 2025. La pili, jitahidi kuwa mwaminifu huu mwaka. Jitahidi kuwa mwaminifu. Jitahidi kuwa mwaminifu. Mithali 28 mstari wa 20. Jitahidi kuwa mwaminifu.
Mithali 28 mstari wa 20. Mtu mwaminifu atakuwa wa baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
Watu waaminifu watakuwa na nini?
Na baraka tele.
Yaani kubarikiwa ni tele, ni wingi. Watakuwa na utele wa baraka watu waaminifu. Lakini wafanyao haraka kuwa tajiri bila shaka hawakosi, wataharibiwa.
Sasa kuna mtu anataka kuwa tajiri na anataka kutumia shortcut. Inabidi aende kwa mganga aambiwe toa mamako sadaka. Akiona mamake anamuuma, anaambia mganga, naona unaweza niruhusu tukamtoa anti. Anatoa anti yake. Watu wanaenda kwa waganga wanataka mali, anaambiwa toa mtoto wako firstborn. Sababu anataka kuwa mtu mashuhuri, mtu mwenye mali, mtu hitajika. Watu wanaua watu kwa familia zao ili wapate mali. Afanye haraka kuwa tajiri, ataharibiwa. Ataharibiwa namna gani? Huyo mtu anataka maisha mazuri, anataka kuishi maisha mazuri, maisha starehe, akae nyumba nzuri, lakini hajitumi, hafanyi chochote, ni kuotea watu. Ameamua tu yeye ataotea vitu vya wengine. Wengine wameamua kutumia mtandao kuhack akaunti za watu, akaunti za Facebook, za WhatsApp. Wameamua kutengeneza link, wanatumania watu. Na kwa sababu wengine nao pia wanataka kuwa tajiri haraka, ati anatumaniwa link pale juu inamwambia ukijoin link utapata 40,000. Utapata nani atakupatia pesa bure hata hujafagia compound 50,000. Kuna vitu vingine hata havihitaji kutumia ati pengine ulifika form 4. Kuna ile akili ya kuzaliwa. Akili ya kuzaliwa ikwambie hata nyumbani kwenu mama yako alisemaga kama hutafanya kazi hautakula leo. Na Bible inasema asiyefanya kazi asikule. Asile. Mwenye afanyi kazi asile. Ina maana pia kama unataka msosi mwingi, pia tafuta shughuli ambaye msosi utatoa jasho ili uepuke roho ya pressure na sukari. Unapakia sana na mwisho na unaketi hakuna kazi, hata kamba uruki. Akitembea hapa na pale, mbona dunda kama baruti. Watu wanapenda vitu vya bure, Pastor Agnes. Bure. Pa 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 pa. Yaani pa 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 pa. Watu wanasema haribu jina, tengeneza nini?
Mwili.
Kuna utajiri wa pesa, kuna utajiri pia wa kiafya, kuna utajiri pia wa akili, kuna utajiri wa mawazo, lakini kuna wa shortcut. Asante Roho Mtakatifu. Hebu tusome Manyakati wa pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 3:10.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
Asile. Kama mtu hataki kufanya nini? Asile. Asile kama hataki kufanya kazi. Kuna tofauti ya mtu amekosa kazi. Kuna tofauti mtu amefutwa kazi. Kuna tofauti mtu amenyang'anywa kazi. Kuna tofauti mtu ametapeliwa pesa na pewa kazi akupewa kazi. Na kuna tofauti mtu hataki kazi. Na kuna tofauti mtu anakataa kazi kwa sababu anateswa. Nimeona klipu nyingine kutoka Uarabuni, mtu ananyonyesha mbwa. Msichana Mkenya ananyonyesha mbwa. Anasema jamani ninateseka, mnisaidie. Yesu mwenyewe alipokuwa anachagua wanafunzi alitafuta watu wachapa kazi. Alipoenda baharini alichagua unaona, hakwenda ofisini kutafuta watu. Alipoenda sokoni alitafuta wasomi wachapa kazi, wakina Lawi, wakina Mathayo, watu hatari wa mahesabu walioshughulikia mambo ya manispaa. Watu wasomi hatari kwa mahesabu aliwakuta sokoni. Nebukadneza alipogundua serikali ina shida, anataka watu ambao watanyorosha uchumi, watanyorosha nchi kimaendeleo, alitafuta watu wasomi, watu wenye bidii.
Watu wenye akili. Asile asiyefanya kazi. Sema amina. Watu waaminifu. Umeandikwa na mtu kuwa mwaminifu. Umetumwa na mtu kuwa mwaminifu. Chenji kibaki rudisha. Akisema asante kakunywa soda ni sawa. Watu waaminifu watakuwa na mali. Watu waaminifu. Watu waaminifu kwa Mungu. Watu akisema tufunge, umefunga. Lakini wangapi wamefunga leo? Unainua mkono na hujafunga. Automatically mtu wa Mungu umepokea laana. Serious. Afadhali uteremshe maana hakuna mtu atakuchapa. Wangapi tumefunga? Wacha wainue waliofunga. Kama hujafunga usiinue. Umelaani maisha yako kwa sababu unayemdanganya si mwanadamu, ni Mungu. Kwa sababu kitambo mtu wa Mungu aulize, ni Mungu ametaka aulize. Alafu kwa sababu usihesabie kwamba wewe ndio ufungaji kanisani. Watu waaminifu. Umeambiwa jambo na mtu ametaka kumsaidia ushauri, hajakwambia uende kumtangaza. Uaminifu. Hata kama ametoa mimba na amekuambia nilitoa mimba, hajakwambia umtangaze, ametaka kumsaidie. Uaminifu, mtie moyo, mwambie mwanadamu ndiye anakosea, mrudie Mungu atakusamehe. Na usirudie tena. Naenda kwa madhabahu, naenda kaokoke, tubu. Mungu ni Mungu wa msamaha, atakusamehe. Watu wale wana uwezo wa kubeba mahitaji ya wenzao, shida za wenzao, siri za wenzao. Sio kutangaza watu kwa sababu umeona na matatizo. Hapana, watakuwa na mali nyingi. Lakini si kugundua weakness ya mtu iwe ni fimbo ya kumchapia. Hapana, hapana, huo si uaminifu. Watu waaminifu katika wokovu, watu waaminifu kwenye huduma, watu waaminifu kwa ndoa, watu waaminifu kwa biashara, watu waaminifu kwa familia, hata kwa mchumba wako, kuwa mwaminifu. Watu waaminifu. Watu waaminifu. Jamani, kama kuna kitu Mungu anatafuta, Paulo akamwambia Timotheo, haya mambo uyakabidhi watu waaminifu ili wapate kufundisha wengine. Hata huduma Mungu anapatia watu waaminifu. Watu ndio wanaenda kule mbele wanajichakatua. Sikiza hii. Kama watakajifunza jinsi ya kumwabudu Mungu na vile Mungu anataka kuabudiwa, soma kitabu cha Mambo ya Walawi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa wataka kuwa mwabudu halisi, mwabudu halisi, wale Yesu alisema kwa Mungu Baba anatafuta watu wale watamwabudu katika roho na kweli. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi. Na kama wataka jua kilichofanya Waisraeli wasiingie nchi ya Kanani, wafirie jangwani, soma kitabu cha Hesabu, Numbers. Hiyo ni itakuambia, itakuonyesha ukorofi wa wana wa Israeli, ukorofi wao na vituko vyao na madharau yao na kusahau kwao. Kule walikuwa nako wanamjua Mungu wakati kuna shida, wakati shida imeisha hawana haja na Mungu. Na kama watakuwa mwabudu halisi ambaye utafanya mapenzi ya Mungu jinsi kanisa linapaswa kumwabudu Bwana, soma kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi.
Yohana 4 mstari wa 23. Lakini sasa inakuja, nayo sasa ipo.
Saa.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Anawatafuta. Nini kitafanya ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli? Uaminifu. Watu waaminifu. Nini kitafanya leo Mungu wa mbinguni akiwa mbinguni ajivunie maisha yetu? Uaminifu. Wakati unatembea, wacha kuogopa watu, ogopa Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Anaona hata wako tumelala, anaona tukiwa ndani ya ndege, Ukiwa bedroom, hata ukiwa bathroom unaoga, Mungu anakuona.
Oh yes.
Bathroom inakusaidia macho ya wanadamu na familia yako, lakini sio Mungu. Daudi akasema hivi, Mungu, niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi nijifiche? Nikienda baharini wewe uko, nikienda kuzimu wewe uko, niende wapi nijifiche na uso wako? Hakuna. Yeremia akasemaje? Mungu ni Mungu wa karibu, si Mungu wa mbali. Mbingu na nchi zimejazwa na yeye. Anasema mimi si Mungu wa mbali, mimi ni Mungu wa karibu. Ni nani anaweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Neno langu si kama nyundo na kama moto, nitaponda manabii wa uongo wanaotabiri maneno ya uongo kupotosha watu wangu. Mimi nitawaponda katika jina la Bwana. Naomba Bwana akusaidie mtu wa Mungu, na kuombea mwaka huu.
Amen. Yes.
Mungu akupe moyo wa uaminifu.
Amina.
Bwana akupatie uaminifu ndani yako.
Jina la Yesu.
Tembea katika uaminifu.
Yes. Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Waebrania. Yes.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tusipige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Ituzingayo. Tunazungukwa na wingu la mashahidi, mashahidi wa mbinguni. Bible inasema ya kwamba wakati malaika alitumwa kwa Gideoni, na Gideoni akatoa sadaka. Alipotoa sadaka akawasha moto, ndani ya ule moto wingu likaja la utukufu, na malaika akapanda na lile wingu. Kwa tuna wingu la mashahidi, mashahidi ambao ni malaika wa mbinguni, mashahidi ambao ni watakatifu, mashahidi ambao ni wazee 24 wenye viumbe hai. Tuweke kando kila mzigo unaotuzunguka, mizigo ambayo ingetuzuia tusimwabudu Bwana vizuri, mizigo ingetuzuia kutembea na wingu la Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Israeli wangesafiri wakati Mungu alituma wingu la kuwaongoza, usiku linakuwa nuru, mchana linakuwa wingu linafanya kivuli. Bible inasema ya kwamba kama lile wingu lingeenda litue mahali kwa miezi miwili, wana camp for 2 months bila kuondoka. Kama wingu lingekaa miezi 6, watakampu miezi 6. Kama wingu litakaa mwaka mmoja, watakampu mwaka mzima hapo bila kuondoka. Hesabu mlango wa 9 mstari wa 17.
Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri.
Unangoja usiende haraka pasi. Kama lizainuka maana lile wingu lilisimamia utukufu wa Mungu. Wakati linaondoka ni kumaanisha kwamba utukufu wa Mungu umehama. Lazima waufuate pale unaoelekeza. Na likitua mahali utukufu wa Mungu umekubali wakae pale. Na hata adui akitokea wako 100% kumshinda adui. Watakaa pale ambapo wingu limetulia, hata kama ni mwaka mzima, maana wanajua si wao, maana ni utukufu wa Mungu umetulia. Maana mahali kuna utukufu wa Mungu, hapo ndipo kuna ushindi. Mtumishi wa Bwana akaimba akasema, utukufu wa Mungu shuka, hudumia watu wako. Wakati utukufu wa Mungu ungeshuka, Israeli wangepata amani, hawangeondoka, maana hawataki kutembea peke yao. Maana Musa alisema, Bwana, hatutaondoka hapa utukufu wako usipoondoka na sisi. Hatutaondoka Bwana utukufu usipoenda na sisi. Mwaka huu jifunze kuwa mwaminifu.
Amen.
Tumia funguo ya uaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu. Naomba mwaka huu kama utakuwa mwaminifu, Mungu akutumanie wingu ambalo litakuongoza. Mungu akutumanie wingu ambalo litatembea juu yako.
Yes. Amen.
Tembea chini ya mbingu zilizofunguka.
Oh yes.
Tembea chini ya mbingu zilizo wazi.
Amina.
Tembea chini ya mbingu zinanyesha neema.
Yes.
Sema power.
Power.
Ndio. Oh, na kuabudu Mesaya.
Oh, wastahili Adonai. Kutoka 33 mstari wa 15 inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Uso wa Mungu, yani utukufu wa Mungu. Kama Mungu utukufu wako utaenda na sisi, hatutaondoka mahali hapa. Na utukufu wa Mungu unatembea na watu waaminifu. Waaminifu kwenye maombi, waaminifu kwenye matoleo, waaminifu kwa mafungu ya kumi. Wakati unakosa kutoa fungu la kumi, si kwamba unasaidia pastor, no. Bible inasema taifa lisilotoa zaka limelaaniwa, kulingana na kitabu cha Malaki. Taifa lolote ambalo halitoi zaka limelaaniwa. Mungu akamwambiaje mtumishi wake ya kwamba nipate wapi mtu atakayenifungia milango ya hili kanisa, kwa sababu sadaka zao zimekuwa mavi mbele yangu. Nani anaweza kunifungia milango ya hili kanisa? Sadaka zimekuwa dhambi, kwa sababu watu wanatoa sadaka lakini maisha yao hayafanani na ibada wanampa Mungu. Kutoa sadaka ni ibada. Kutoa sadaka ni ibada. Sema amina.
Amina.
Uso wako usipoenda nasi Bwana, hatuwezi ondoka na wewe. Hatuwezi ondoka peke, hatutaondoka. Kama utukufu wako Mungu hautaenda nasi, Mungu hatuondoki mahali hapa. Hawataondoka. Musa akasema, anamaanisha nini? Utukufu wako Mungu, kama utatembea na sisi hatutaondoka. Mahali utukufu wa Mungu ungetulia, watu wangetulia pale. Naomba mwaka huu Mungu akuondolee roho ambayo inazuia anga yako.
Amen. Yes.
Mungu akuondolee roho ya kutangatanga, roho ya kuzunguka zunguka.
Yes. Jina la Yesu.
Leo Bwana akuondolee.
Jina la Yesu. Yes.
Tunaikataa 2025.
Kataa.
Hiyo roho itakufuata.
Kataa.
Roho ya kutangatanga, roho ya kuzunguka zunguka, leo iondoke
Yes. Kataa. Ondoka.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Watu waaminifu watakuwa na nini? Watu waaminifu. Watu waaminifu. Tusome mstari Mithali
Methali 28 mstari wa 20.
20 mstari 20.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Yes, hapo tu. Mwaminifu atakuwa na baraka tele. Hapo tu, sehemu ya B. Atakuwa na baraka tele. Yaani Mungu hajasema ni baraka za aina tele. Yaani atakuwa na utele. Utele wa kiafya, mtu mwaminifu. Utele wa amani, utele wa furaha, utele wa upendo. Kuna watu shida si pesa, shida ni amani. Kuna watu wengine shida si pesa, shida ni upendo kwa familia. Kuna watu shida si pesa, shida ni kunyenyekea. Mpaka unasikia jamaa na pesa lakini kiburi nacho usiseme. Ushagundua kwamba kuna watu wakifanikiwa wana control mpaka wazazi. Mzazi hawezi ongea mbele yake. Na amekosa kujua kwamba mzazi ni Mungu wa pili. Hata kama umebarikiwa unaweza tandika pesa kutoka Mombasa mpaka Kisumu, heshimu mzazi.
Amen.
Hata kama hajui kuandika jina lake, kwenye huo ujinga unamuona nao, ndio degree yako imetoka, ndio elimu yako imetoka.
Amina.
Huyo unamuona kama mjinga, unamuona hajui Kizungu, hajui kusoma. Huyo kwenye ujinga wake huyo ndiye Mungu ametoa uwerevu ulionao na akili, hekima ulionayo imetoka hapo.
Amen.
Hakuna siku utaita pilipili tomato. Hakuna siku utaita pilipili avocado. Hakuna siku utaita pilipili mahindi. No. No. Na kuna watu leo wanahangaika sana, wameombewa na wachungaji, wametoa sadaka za kila aina, lakini Mungu anasema no, huyu mpaka heshimu wazazi. Mpaka heshimu wazazi. Siku ile ataheshimu wazazi pa mtajibu maombi. Malaika weka hapa, yakae hapa. Kuna watu leo akiingia nyumbani hakuna mtu anatoa sauti, maana yeye ndiye analipia watu karo. Wewe ndiye anasaidia wengine, yeye ndiye ananunua chakula watu anakula. Kwa hivyo hakuna mtu anaongea. Hata mzazi yani anakaa ndio baba wa baba yake. Sababu ana gari, mamake ana gari, ana gari, babake ana gari, ana gari, wengine wana. Sasa watu hawatemi mate. Mtu wa Mungu nyenyekea. Ulicho nacho ni kwa neema ya Mungu. Yule amekosa, hujui kesho yake inafanana namna gani. Heshimu watu.
maana hujui kesho yao. Mordekai hakujua siku moja atakuja kuwa waziri mkuu, lakini kupitia kuheshimu watu na umaskini wake, Haman aliyekuwa waziri mkuu ilibidi Mungu amuondoe apatie Mordekai. Na kuombea mtu mwenye roho ya uaminifu.
Amen.
Mungu akupatie mali.
Amen.
Natangaza mali kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Mali kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Mikono yako ishike mali.
Yes.
Mawazo yako yajae mali.
Amen.
Watangaza mali.
Mali.
Mali kwa maisha yako. Uwe baraka.
Amen. Amen.
Watu waaminifu kama Yusufu.
Amen. Yes.
Watangaza baraka.
Baraka.
Watangaza heshima.
Heshima.
Sema power.
Power.
Watu waaminifu. Wacha wakudharau, usijali. Siku zinakuja. Uaminifu wako, vile unampenda Mungu, unarauka ibada mapema, wanasema unatumikia kanisa we kila siku, mpaka umepewa nickname kwa sababu ya kujitoa sana kwa Mungu. Mimi niseme hivi, kuna siku watakuonea wivu.
Amen.
Kuna siku watakuonea wivu.
Amen.
Kuna siku watashikwa na kinyongo.
Amen.
Kuna siku pressure zitawapanda.
Amen.
Watapanda na pressure.
Yes.
Waliona ukichelewa kanisani, waliona ukienda mapema, unatoka kuchelewa.
Amina. Yes.
Siku zinakuja, majina yako yanabadilishwa.
Yes.
Majina yako yanageuzwa.
Yes.
Unaitwa mbarikiwa.
Hallelujah.
Watu waaminifu. Waaminifu kwenye kufagia. Waaminifu kwenye kufungua mlango wa kanisa. Hata kama kazi yako ni kupanga viti kanisani, panga kwa roho safi bila kusumbuliwa na mtu. Hata kama kuna mtu anaku appreciate, usijali hiyo, madamu Mungu anaona. Bible inasema macho ya Mungu hayasinzii, huzunguka huku na kule duniani yakitafuta mwenye haki, lakini uso wake ni juu ya watenda mabaya. Uso wa Bwana ni juu ya watenda, lakini macho yake ni juu ya mwenye haki. Na kuombea mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, siache wito kwa sababu ya changamoto unapitia.
Yes.
Kipimo cha majaribu yako ni kipimo cha heshima iliyo mbele. Ninamuona mtumishi wa Mungu, huyu anaitwa nani? Anajitaka Mzozo, Joshua Igila. Joshua Igila ako kule Nigeria. Nimemsikiza kwa testimony zake mtumishi anasema amefungua makanisa 7 akifunga. La kwanza akafunga, la pili akafunga, la tatu mpaka la tano. Lakini leo amekuwa baba wa mataifa.
Amen.
Nimemsikia Apostle Kimani akisema akianza kanisa walikuwa wanapanga benchi 20 na wamefanya matangazo, wametoa handbills, wametangaza, lakini benchi 20 akasema hazifiki hata nusu ya watu, hata nusu yake. Lakini akasema mtumishi wa Bwana, kwenye kuvumilia, kwenye uaminifu wa kumtumikia Mungu, na kwenye kuvumilia na kutafuta uso wa Mungu na kuwaita wanae wa kiroho, kuwaita wana wa kiroho, alipobadilisha maombi ya kwamba sasa si handbills italeta watu kanisani, si matangazo ya gari, alianza kuita watoto wake wa kiroho, wale Mungu amemtuma kuwalea Nakuru. Alipoanza kuwaita, walianza kuja one by one. Leo anajenga city Nakuru. Aliyekuwa anapanga benchi 20. Nini kimezaa uaminifu? Hata kama washirika walikuwa wachache, alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Walienda na mke wake mbele za Bwana kwa uaminifu. Walienda na moyo shukurani, Bwana tunakushukuru hata kwa wachache umetupatia. Tunajua huu mwanzo mdogo, mwisho utakuwa ni mkubwa. Leo amekuwa baba wa mataifa.
Amen.
Leo amekuwa baba wa mataifa. Dunia watu wanasafiri, wanaenda Heaven Gates kwenda kutafuta uso wa Bwana. Hakuna mtu alijua siku moja atajenga Heaven Gates. Watu wataenda kwenye malango ya mbinguni kutafuta uso wa Bwana. Leo watu wanapanda kutafuta uso wa Bwana kwenye malango ya mbinguni.
Amina. Yes.
Kuna watu wamezaa kwa ule mlima, kuna watu wamepona magonjwa, kuna watu wamepata kazi, kuna watu wameinuliwa, kuna watu wamesomeshewa watoto, kuna watu wameenda mataifa ya nje, kuna wanabiashara wakubwa, wengine magavana leo waliopanda mlima wa mtu ambaye alimtumikia Mungu kwa uaminifu.
Amina. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Amen.
Mungu, Mimi na nyumba yangu tutakutumikia kwa uaminifu.
Amen.
Mimi na wanangu wa kiroho tutakutumikia Bwana kwa uaminifu.
Amen.
Tumbie moyo wa uaminifu Bwana. Tutumike Bwana kwa uaminifu, bila kulazimishwa, bila kusukumwa, bila manunguniko. Tusaidie Adonai. Tu wanadamu, wakati changamoto zinapoinuka, tunakuomba zigeuze kuwa baraka. Wakati vita vinainuka, oh, mimi najua Apostle Kimani kabla hajafika pale, kuna washirika wengi sana walimuacha. Wengi sana. Ni vile hatuwajui, lakini wengi waliona benchi 20 hazijai, tunakaa hapa tunafanya nini? Hii hakuna mahali inaenda. Lakini leo ako na TV station, ako na radio station. Leo ni baba wa mataifa. Kuna wengi walimuacha. Kuna wengi waliona ni kama hajaitwa na Mungu. Kuna wengi wanaona ni kama hujaitwa na Mungu, mtu wa Mungu. Lakini nasema hivi, linda uaminifu wako na Mungu.
Amen.
Aliyekuita ni mwaminifu. Watu wa media, tumikie Mungu kwa uaminifu.
Hallelujah.
Praise and tumika kwa uaminifu. Watu wacheza vyombo kwa uaminifu. Mungu atawalipa.
Amina.
Mungu atawalipa.
Oh yes.
Mungu atawalipa.
Amen.
Paulo akasema, tabu yetu si bure katika Bwana.
Yes.
Tabu yetu sio bure katika Bwana.
Oh yes. Amen.
Natangaza ya kwamba mbingu ziwe wazi mbele yako.
Hallelujah. Amen.
Tembea chini ya mbingu iliyofunguka.
Oh yes.
Inyeshe baraka zako, inyeshe afya njema, inyeshe heshima yako, inyeshe upendo, inyeshe kupokelewa
Yes. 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 Hallelujah.
katika jina la Yesu. Uaminifu. Hata kama unaweza kuja kanisani praise and worship, ukute ni saa ya maombi, kama maombi ya kufunga, ukute mko wawili, keyboard akishika keyboard, abudu Bwana, na kama hujui kuimba, ingia kwa maombi, Mungu yuko hapo. Uaminifu, Mungu atakulipa uaminifu wako. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Taabu yetu sio nini?
Sio bure katika Bwana.
Sio ni kumaanisha ya kwamba unachokifanya kina malipo, yani utalipwa, sio bure. Ni pasa kwamba hakuna kazi ya hasara kwa Mungu.
Amen. Amen.
Ati kuna watu wanaongeaga vibaya, akifanya kazi maana ya kulipa anasema sitaki kufanya kazi ya kanisa. Laiti wangejua kama kuna kazi iliyo na malipo ya kanisani.
Amen.
Yesu akasema, Yesu akafanya launching akasema, wakati penamuuliza Bwana, sasa tumeacha shughuli zetu, tutapata nini? Akasema hivi, hapa duniani mtalipo mara 100, kule mbinguni mtalipo uzima wa milele.
Uzima.
Ni nani analipo mara 100? Mara ngapi tumeona madaktari wanaandamana mishahara? Mara ngapi tumeona walimu wanaandamana mishahara? Hawajalipo mara 100. Mara ngapi tumeona manasi wanaandamana? Hawajalipo mara 100, lakini Bwana analipa mara 100.
Amina.
Wana wanakutendea mabaya watalipwa kile wanatenda, wanaokutendea mema watalipwa kile wanatenda, lakini unamtendea Bwana atakulipa,
Oh yes. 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 Amina.
atakulipa. Roho Mtakatifu, ninakuabudu, wastahili Adonai. Atakaye kuwa tajiri kwa haraka hakosi, ataadhibiwa. Kuna watu wengi sana wameadhibiwa sana. Alitafuta mali, alienda kwa waganga, akapata mali, akanunua magari, akanunua mashamba. Siku ile amekufa tu pa, wale watoto wanaanza huu, kabla mwezi uishe washauza karibu vitu kadhaa, kwa sababu havikupatikana kwa njia ya uaminifu, vilipatikana kwa njia ya dhuluma. Kwa hivyo hata kama kuna watu na wajua wamejilimbikizia mali kwa sababu ya njia za mkato, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ufisadi, waachie Mungu. Wakati unakuja, wakati unakuja, utakitafuta kizazi chao utakikosa. Mungu si mwanadamu, hajui kwenda kinyume na neno lake. Anasema halitamrudia bure neno lake, lazima litimize mapenzi yake kila ameituma kufanya duniani. Usijali, kuna watu wamegrabu mashamba, Wamegrabu mashamba, wamenyang'anya maskini, maana wana pesa, wana matransformer za kimapepo, wana matransformer za majini. Kama Nabothi aliuawa na Ahabu, Nabothi aliuawa na Ahabu na mke wake Jezebel, wanamuua kwa sababu mfalme anaua maskini kwa sababu ya shamba lake. Hata ametamani shamba la Nabothi akamuua. Jezebel alimwambia, mbona ukuli mfalme? Akasema nakosa amani kwa sababu nimemwambia Nabothi tubadilishane shamba, anipe shamba lake nimpe langu. Amekataa. Mfalme anashikwa na wivu na kinyongo kwa ajili ya mtu maskini. Na Mungu akasema kama vile wamemwaga damu ya Nabothi, damu ya Jezebel na Ahabu itarambwa na mbwa. Na ndivyo ilikuwa. Jezebel akifa, damu yake mbwa walikula. Ahabu akifa, damu yake mbwa walikula. Kile Mungu alisema damu yao itarambwa na mbwa, mizoga yao italiwa na mbwa. Na ndivyo ilivyofanyika. Watu watakao mali kwa haraka wataadhibiwa, lakini watu waaminifu watakuwa matajiri. Na kuombewe tajiri wa imani, Ya kwamba chochote unaongea lazima kitimie.
Amen.
Mungu aweke utajiri wa kiroho, ujae utajiri wa kiroho, ujae utajiri wa nyimbo, utajiri wa maombi, utajiri wa maandiko, utajiri wa mambo ya Mungu, utajiri wa mema.
Amen. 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 Amen.
Ninaachilia juu yako leo.
Oh yes.
Atangaza mwaka huu watu waige Mungu wako, waige imani yako, watamani Mungu wako, watamani vile unaomba.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ninakuombea leo katika jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu Kristo.
Ndio funguo wa uaminifu. Mwaka huu utafanikiwa. Ufunguo. Okay. Wafalme wa Kwanza mlango wake 21 mstari wa 19.
Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale.
Unasikia? Umeua ukatamalaki. Kutamalaki ni kumiliki.
Ukatamalaki.
Ameua mtu, amiliki mali yake. Mungu ametumana nabii amwambie umeua ukatamalaki.
Ukatamalaki.
Twende.
Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako.
Ongeza volume kidogo. Volume, volume. Mahali pale mbwa waliramba damu ya nani?
Nabothi, damu yako.
Wataramba damu ya nani? Ya Ahabu na Jezebel. Aliyeua baba yako, aliyeua brother yako, aliyeua wazazi wako, aliyeharibu ndoa yako, mbegu aliyopanda, natangaza kwamba atavuna.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mungu anasema atavuna.
Kwa jina.
Huyu aliyesababisha uachie masomo njiani, watoto wake wataachia njiani.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Huyu aliyesababisha ukose ndoa, watoto watakosa ndoa. Huyu aliyesababisha wazazi wako wakaseparate, watoto wako wataseparate.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Uzao wake hautawahi olewa, na wakiolewa wataachika.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Wakiolewa wataachika katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Wataramba damu. Mimi naongea na mtu leo, yale ina maana kwamba hakuna chochote mwanadamu anapitia ambacho hakina chanzo. Chochote mwanadamu anapitia kina chanzo. Mungu wa mbinguni, dumu kuwa mwaminifu, atalipa.
Kuabudu,
Aliyelipa Ahabu na Jezebel atalipa.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu.
Wastahili cheza muziki.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha baraka yangu, na Kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu,
Unaendesha gari ya mtu, endesha kwa uaminifu. Unaendesha pikipiki ya mtu, endesha kwa uaminifu. Unafanya kwa duka la mtu, fanya kwa uaminifu.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu,
Unafanya kwa kampuni fulani, fanya kwa uaminifu. Wewe ni bosi kwa ofisi fulani, tumikia watu kwa uaminifu. Maana kile unachowafanyia wengine, kama hutafanyiwa, watoto wako watafanyiwa.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu,
Kama hautafanyiwa, mke wako atafanyiwa. Kama hutafanyiwa mama, mume wako atafanyiwa. Fanya kwa uaminifu. Iwe ni huduma, hudumia watu wa Mungu kwa uaminifu.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, kuabudu,
Omba kwa uaminifu. Tumika kwa uaminifu. Abudu Bwana kwa uaminifu. Tembea na Mungu kwa uaminifu. Maana chochote mwanadamu apandacho lazima atavuna.
wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Ninakuombea mwaka huu, Mungu atusaidie mimi na wewe mwaka wa 2025 tumtumikie Bwana kwa uaminifu.
Nimejifunza kuliwa na kufanikiwa katika yote, bado wewe ni
Mungu anatafuta watu waaminifu. Bwana, nakuomba niwe macho kwa wasio na macho, Bwana Yesu.
Nimejua kushiba na kuona njaa, katika yote wewe
Niwe miguu kwa wasio na miguu. Niwe kinywa kwa wasio na kinywa. Baba, nifanye ufahamu kwa wasio na ufahamu. Nifanye akili kwa walioonekana wana akili.
najua dhaifu na kuona
Baba, unasema katika maandiko, enyi wajinga, acheni ujinga wenu.
katika yote
Unasema kwenye Biblia, enyi wajinga, acheni ujinga wenu,
na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo.
msije mkafa mapema. Baba, nifanye baraka kwa waliolaaniwa, nifanye baraka kwa aliye maskini. Adonai, nifanye kutia watu moyo waliokata tamaa. Methali mlango wa 9 mstari wake wa 6 inasema, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Mkaende katika njia ya ufahamu. Kuna ujinga wa kiroho na kuna ujinga wa kibinadamu. Ujinga wa kiroho, ujinga wa kimwili. Heri aliyemjinga kimwili lakini mwerevu kwa Mungu. Aliyemjinga kwa mambo ya dunia lakini kwa Mungu ni mtu mwenye hekima na akili. Maana hekima ya Mungu hugeuza upumbavu wa dunia kuwa heshima. Kumbe kuna ujinga unaweza fanya mtu asiishi. Yaani kuna ujinga unaweza fanya mtu akufe mapema. Kuna ujinga unaweza fanya mtu akatize maisha yake. Ujinga ndio huu. Umeachwa na mchumba unasema utajiua. Huo ni ujinga wa kiroho. Maana Bible inasema Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Na akasema mwanaume si mwanaume bila mwanamke na mwanamke si mwanamke bila mwanaume. Aliumba mtu mume na mtu mke, na watu akaunganisha kwa mwili mmoja. Kwa hivyo ukiachwa na mchumba, huyo hakuwa riziki yako. Hakuumbwa kwa sababu huenda hakuwa mwaminifu. Mungu amekuokoa na majuto mapema. Ungejuta kwenye maisha ya ndoa. Umezalishwa, umeachwa, unasema utajinyonga. Umejuaje kama angekukata na panga ukiwa umelala? Umesahau majuto uliona kwa mtandao, daktari amejiua na ameua mtoto. Daktari msomi, wazazi wamesomesha primary, high school, university, ameoa, amezaa, anaua watoto na anajua. Ina maana kama mke wake angekuweko, angeua na mke wake. Mara ngapi tumeona masojas wanajiua, mtu ameua mke wake na amejua. Huo ni ujinga wa kiroho. Maana ujinga wa kiroho Itamfanya mtu akose kujua ya kwamba shetani ni mwizi. Bible inasema alikuja kuiba, kuua, kuharibu. Na mwizi, kuna mwizi wa mabavu, kuna mwizi wa akili. Wizi wako aina mbili. Kuna mwizi anatumia akili na kuna mwizi anatumia mabavu. Na kuna mwizi muoga, hatumii akili, anabahatisha. Kwa hivyo hata akisikia upepo umepita, miti imegongana, anaona ni kama anashikwa, anatoroka. Hivyo ndivyo shetani alivyo. Kuna mapepo mengine hata hahitaji uombewe, hahitaji. Yakisikia tu nenda kanisani na kuachilia tu yenyewe. Lakini kuna mapepo ambayo yanahitaji nguvu ya neema, yanahitaji mkono wa Mungu, yanahitaji maombi. Uelewe hivyo. Yesu akaletewa mtoto mwenye kifafa. Wakasema, Bwana, tumemleta mtoto wetu ako na kifafa. Wanafunzi wamemuombea hajapona. Hajapona, tumeshinda, hajapona. Yesu akasema mleteni hapa. Alipoletwa kwa Yesu, Bible inasema ya kwamba wale pepo walipomwona Yesu wakamtia kifafa, wakaanguka chini. Na Yesu akawaamuru akatoka, mtoto akawa mzima. Wanafunzi waliomba hakutoka. Mzazi kilichofanya mtoto asipone hakuwa mwaminifu wa imani. Yesu alimwambia inawezekana kwa wale waaminio. Sema uaminifu.
Uaminifu.
Sema uaminifu.
Uaminifu.
Na kuombea usiku wa leo, Mungu akupe uaminifu mwaka huu katika jina la Bwana. Funguo 7 za mafanikio. Funguo namba 3. Wakati namba 3. Funguo namba 3 nasema usichague kazi. Usichague kazi. Kama wataka kufanikiwa mwaka huu, usichague kazi. Usichague kazi. Wakati mwingine Mungu anaweza ruhusu upitie vitu vya chini sana kwa sababu anataka kukuinua. Usichague kazi. Methali mlango wake wa 12 mstari wake wa 27.
Methali 12:27. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Mtu nini?
Mtu mwivu.
Mtu mvivu.
Mvivu.
Yeah.
Hapiki mawindo yake.
Mtu mvivu hapiki mawindo. Jitahidi kushinda roho ya uvivu. Wakati mwingine uvivu unaweza fanya watu wakatae kazi fulani. Nimesikia mara nyingi mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Pastor Ezekiel anasema amefanya kazi ya mjengo, mke wake amepika chai kwa watu wa mjengo. Wakati mwingine ukafika fundi akaambia mke wake, si nikuoe, achana yeye mwanaume hana pesa na ni kibarua, kwa sababu anamuona kwanza ameokoka, mtu wa Mungu hana pesa, mke wake wote wanafanya. Nimesikia pastor akiongea mwe Pastor Ezekiel amefanya kazi ya mjengo, fundi akasema anataka kuoa mke wake. Nimesikia kwenye testimony zake, nimesikia akisema amelala kwa store wakati fulani akiwa hapa Nairobi akifanya huduma kwa church fulani. Nimesikia akisema amelala kwa store, kama si Nairobi basi ni Mombasa. Amelala kwa store. Mtu anayekubali kulala store, huyo mtu ni mchapakazi. Hata kama atalala kwa varanda, ili mradi anajua kwamba mwisho wa mwezi kuna kitu atapewa. Ile kidogo anapewa, kuna siku itamhamisha kulala kwa varanda. Hata kama atalala jikoni, anajua one day atafunga mlango wake. Hata kama atalala jikoni, one day atalala kwa rumu yake mwenyewe. Hata kama atalalia mabox, anajua siku moja atalalia kitanda. Leo analipia wanafunzi school fees, wanafunzi zaidi ya 100 wako high school wanalipiwa karo Kilifi County. Leo international school ambayo amejenga ndani watoto maskini Watoto wa jamii wasiojiweza wako zaidi ya 50, wale wako ndani wako zaidi ya 80, wale wanasoma ndani free. Jamaa aliyefanya kazi ya mjengo. Mtu mvivu hapiki mawindo yake. Hapiki. Simba mwenye mawindo ni simba jike. Kwa hivyo ina maana kwamba watu wenye bidii ni simba wa kike na watu wavivu ni simba dume. Yesu, maandiko yanasema ya kwamba Israeli ni kama simba wa kike. Simba wa kike hawezi kosa mawindo, lakini Mungu hataliacha kanisa lake.
Amen.
Watu wavivu hawapiki mawindo. Ina maana hawali jasho lao, wanakula kwa jasho la wengine. Kuna watu ambao wanatumia akili za wenzao, wanatumia idea za wenzao, wanafanikiwa kupitia idea za wenzao. Leo natangaza ya kwamba yoyote anatumia idea yako imefika mwisho, imefika kikomo.
Yes. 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 Kwa jina la Yes.
Hawatatumia jasho lako, hawatatumia bidii yako, utakula jasho lako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hujaona mtu anaandika hata maid kwa nyumba, anafukuza mtoto wa mtu bila kumlipa kazi. Ako na maid kwa nyumba, maid anakula mboga za majani, wanakula nyama. Maid anakunywa chai ya rangi, wanakunywa chai ya maziwa na mayai. Maid anafanya kazi kama punda kwa nyumba, lakini malipo ni kama sungura. Kuna watu wanatumikisha watu namna hiyo. Nimesema bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Watu wenye bidii wana vitu vya thamani.
Amen.
Nashukuru Mungu ya kwamba wametumia idea lakini hawajatumia thamani yako. Thamani yako haijaondoka, nyota yako haitaondoka, heshima yako haitaondoka.
Amen.
Watu wenye bidii wana mali ya thamani, si bora mali, yaani vitu vile wanapata maisha yake, licha ya kwamba mshahara wake ni kidogo, lakini maendeleo anafanya. Licha ya kwamba chakula anakula si like, afya alionayo, hata sometime anaweza akakosa kujipaka mafuta, vile anang'ara uso utafikiri amejipodoa. Lakini kuna watu wanaweza jipodoa ukutana ufikiri umekutana na monkey. Watu wavivu hawapiki mawindo yao. Mwaka huu kataa roho ya uvivu. Kataa roho ya uvivu.
Amen.
Kuna uvivu wa maombi, kuna uvivu wa kumwabudu Mungu, kuna uvivu wa kwenda kanisani, kuna uvivu wa kufunga, kuna uvivu hata wa kuamka asubuhi, kuna uvivu hata wa mawazo, kuna uvivu. Yaani kuna watu wavivu hata kujiosha mwili wake ni mvivu, hata kuoga. Akipita ni kama beberu wa mbuzi amepita hapo. Wavivu. Kuna watu wavivu wapendwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawatapika mawindo. Mimi natangaza watu wenye bidii, mawindo yako hayataliwa na adui.
Yes.
Mawindo yako adui hatakula.
Jina la Yesu.
Natangaza mawindo yako, mali yako itakuwa yako, jasho lako liwe lako, bidii yako na iwe yako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Mimi naongea na mtu usiku wa leo. Oh, asante Roho Mtakatifu. Usichague kazi, mtu wa Mungu. Nimeombea watu ambao ni barmaid, lakini kutoka ndani ya barmaid leo ni watu hitajika na mali yao. Simaanishi uende kufanya kazi ya bar, lakini kama kuna kazi yote unajua imekubalika mbele za Mungu, ni kazi ya heshima. Hata kama utaoshea watu viatu, osha viatu badala ya kwenda kufanya kwa klabu. Osha viatu badala ya kuuza mwili wako.
Heri ufulie hata watu, amka asubuhi, hata kama utaoshea watu vyombo, ni kazi imebarikiwa. One day Mungu atakupa testimony, atakupatia ushuhuda. Esther alikuwa mtoto yatima kwenye nyumba ya Mordekai. Kama Esther angechagua kazi ya kufanya, sidhani kama Esther angefika. Yawezekana kile umesomea sicho unachofanya, lakini nasema hivi, Mungu amekupatia hicho kukushikilia, kukufanya usikae idle, kukufanya usiwe na mawazo mengi, kukufanya usijichukie, kukufanya adui asipate nafasi ya kukuponda, kama walivyomwambia Daudi. Wakamwambia, yuko wapi Mungu wako? Daudi akasema, Bwana, mbona nitembee moyo wangu umeinama chini pindi wanaponiambia ako wapi Mungu wake, yuko wapi Mungu wako? Kuna kitu Mungu anaweza kukupatia ili kwamba akucomfort kwa zile hali ambazo utakumbana nazo kule mbele. Anakuandaa kwa mambo makubwa, anakuandaa kwa utukufu mkubwa. Usichague kazi. Nimesikia watu wakisema ya kwamba Sonko kabla hajakuwa senator alikuwa anafanya kazi Ombakanga Nairobi. Nimesikia wakisema. Unaona, ukisikia watu wanasema ina maana kuna wale wanajua. Rais wetu wa Kenya kabla hajakuwa rais, kuna wakati alikuwa mwalimu, kuna wakati ameuza kuku. Kwa hivyo wakati mwingine kuna watu Mungu anawaheshimisha mpaka wengine wananungunika. Ni vile hawajui mahali umetolewa na Mungu. Wakati wa heshima yako ikifika, watu wanaweza ona ni kama unaringa, lakini hawajui ile gharama umelipa. Usichague kazi. Mwaka huu kataa uvivu. Kataa uvivu. Nimeona watu ambao nimeombea kijana wa mtumishi wa Mungu Bishop Mrei wa Full Gospel Church of Kenya, Maua, kule Maua Town, mwenda zake. First born wake anaitwa Kim. Kim ni graduate. Lakini graduate hakuchagua kazi. Kim akarudi chini kabisa mpaka anafanya kazi ya taxi driver Nairobi. Yaani mtu graduate ametoka Meru amekuja Nairobi anafanya kazi ya taxi driver. Ndani ya taxi driver Mungu anakutana na Kimu, hapo ndipo tunajuana naye. Na Mungu akaniambia kuanzia leo amembadilishia maisha. Leo ninavyozungumza na wewe ni mtu amebarikiwa. Juzi ameniambia amesign contract na kampuni ya Brookside. Amepeana lori yake kufanya kazi ya kusupply maziwa ya kampuni ya Brookside. Jamaa aliyekuwa taxi driver leo Mungu amemuinua. Mungu wa mbinguni, kwenye unyonge ulionao, hata kama ni fundi wa baiskeli, hata kama unachoma mahindi, fanya kwa bidii. Hata kama unauza njugu karanga, fanya kwa bidii. Hata kama ni viazi karai, fanya kwa bidii. Hata kama ni kazi ya kinyozi, fanya kwa bidii. Kwa hiyo kazi unayoifanya, nasema hivi, kuna mali zinakungojea mbele. Mungu atumie hicho kidogo ulicho nacho kukufanya umiliki vitu vikubwa. Watu wa bidii watamiliki mali ya thamani. Mali ya thamani, vitu vya heshima, vitu vya maana. Na kuombea 2025 ukamiliki vitu vya thamani. Mungu akupe heshima ya thamani.
Amen.
Mungu akupe nyumba ya thamani.
Amen.
Mpaka ikiwa jirani kuna mtu anakuja kumtembelea, nyumba yako ndiyo anatumia kupeana direction. Nyumba yako. Wanasema unaona nyumba imejengwa ya mabati ya green, mabati ya hiyo mansion, ya hiyo bungalow. Ukifika hapo umefika. Hapo ndio kwetu hapo. Hapo. Hata kama ni kazi ya caretaker unafanya, fanya kwa uaminifu, usichague kazi.
Amen.
Hata kama kazi yako ni ya hoka, fanya kwa uaminifu.
Kwa bidii. Usichague kazi. Mwaka huu kataa uvivu. Kataa roho ya uvivu. Kataa uvivu. Roho Mtakatifu, ninakuabudu Bwana. Wastahili Adonai. Funguo saba za mafanikio.
Fanikiwa katika yote, wewe bado nimo. Hata upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe,
Okay.
chanzo cha uhai wangu.
Sema Baba,
Baba,
mfalme wa mbinguni,
mfalme wa mbinguni,
mwaka huu nimekataa roho ya uvivu.
mwaka huu nimekataa roho ya uvivu.
Nimekataa uvivu katika jina la Yesu Kristo.
Nimekataa uvivu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, natangaza nitakula mawindo yangu yale nimewinda mwenyewe, nitakula jasho langu.
Baba, natangaza nitakula mawindo yangu, yale nimewinda mwenyewe, nitakula jasho langu.
Adui hatakula jasho langu kwa jina la Yesu aliye hai.
Adui hatakula jasho langu kwa jina la Yesu aliye hai.
Zaburi 128 mstari wa kwanza na mstari wa pili. 128 mstari wa kwanza na wa pili. Na hisi nguvu za Mungu zikiwa nyingi mno kwa ibada. Zaburi 128 mstari wa kwanza na wa pili anasema 128, hapana mstari wa 28.
Zaburi 128 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Taabu ya mikono yako hakika utaila.
Achia. Neno heri linamaanisha amebarikiwa. Amchaye Bwana inamaanisha aliyeokoka. Amebarikiwa mtu yule aliyeokoka. Number 1. Number 2, aendaye katika njia zake bado amebarikiwa. Anayetembea katika njia za Mungu. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Zima.
Ina maana yoyote ameokoka, baraka za Mungu kwake ni hakika. Yoyote aliokoka, baraka kwake ni hakika.
Amen.
Amebarikiwa aliokoka. Amebarikiwa mtu mwaminifu. Amebarikiwa watu ambao wamekataa uvivu. Mstari wa pili akasema tabu ya mikono yake atakula. Kwa sababu ya wokovu, tabu ya mikono yako utakula. Kumbe kuna watu ambao hawali tabu ya mikono yao, inaliwa na watu wengine. Unaona mtu amejenga nyumba hawezi lala. Niliwaitwa na mwanajeshi mwingine kule Mombasa, hapo Jomvu. Jomvu by Yusuf, mkono wa kushoto kama unaenda Mombasa. Nyuma yake kuna uwanja unaitwa
Black devil.
Black Devil. Kuna uwanja unaitwa Black Devil, jina mbaya sana. Huyo mwanajeshi amejenga nyumba kubwa sana, lakini cha ajabu ni kwamba mvua ikinyesha kwa hiyo nyumba ni kama nyumba ya nyasi. Cha pili, kulikuwa na panya ambao hawasikii dawa. Yaani panya hawakuli chakula, lakini wanatoboa unga, wanatoboa miti, wanamwaga, hawakuli. Wakiwekewa dawa hawali, wanafuata vyakula. Mwanajeshi. Lakini baada ya maombi, nyumba iliyokuwa imekuwa na imeshindikana kumalizika, nyumba imeshindikana wanaishi tu kwa sababu imepigwa roof, iko na mabati na mlango, hakuna floor, hakuna plaster, chini ni vumbi, lakini watu wanalala ndani. Na kwa neema ya Mungu miaka hiyo nililala kwa hiyo nyumba akiwa hapo, sababu ni nyumba kubwa, na ile timu tulienda nayo, nina timu kama ya watu 8, tulilala kwa hiyo nyumba. Maombi tuliyofanya kwa hiyo nyumba, panya walihama kuanzia siku hiyo mpaka na leo, na nyumba ikaisha.
Amen.
Unaona, anafanya tabu ya mikono.
Kazi ya mikono yake badala ya furahie imekuwa mateso. Amejenga nyumba haifurahii. Na kukawa kuna kesi ya kumfuta kazi. Amekuja nyumbani amegonjeka, kumbe wale panya ilikuwa ni roho ya kumfuta kazi. Akiwa nyumbani akagonjeka, kesi ikainuka kazini. Ikawa ni kwamba kazi inaenda. Lakini kwa neema ya Mungu na maombi tuliyoomba, neema ikamtetea, kesi ikaisha, akabaki kazini.
Amen.
Na nyumba ikamalizika.
Amen.
Naomba ule tabu ya mikono yako.
Amina.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu, ufurahie kazi ya mikono yako.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Ufurahie kazi ya mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Iwe ni kazi ya udereva, iwe ni kazi ya upishi, iwe ni kazi ya duka, iwe ni kazi ya kinyozi, iwe ni kazi ya ualimu, iwe ni kazi ya udaktari, iwe ni kazi ya unasi.
Amen. Amen. Furahie. Ufurahie. Yes. Amina.
Natangaza ukaifurahie.
Oh yes.
Natangaza ukafurahie.
Oh yes.
Furahia kazi ya mikono yako.
Furahia.
Iwe ni kazi ya saiba, iwe ni kazi ya huduma, iwe ni kazi ya boda boda, iwe ni ya kuuza miwa, iwe ni ya kuuza matunda, iwe ni ya kuuza makaa, iwe ni ya kuuza maji, iwe ni ya hoka, iwe ni ya manamba, ukafurahie katika jina la Yesu.
Yes. Furahia. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba knowledge yenye Mungu amekupatia, natangaza kama mtumishi wa Mungu, ikuletee matunda katika jina la Bwana.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Akili Mungu amekupatia, wengi wamesaidia kupitia wewe.
Yes.
Natangaza mwaka huu uanze kufaidi akili yako, uanze kufaidi masomo yako, uanze kufaidi bidii yako, uanze kufaidi elimu yako, uanze kufaidi bidii yako.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Tabu ya mikono yake ataila. Nimeombea watu ambao tukikutana wamekuwa ni bodaboda wa kukodesha. Ni bodaboda anakodesha boda afanye kazi ya boda. Nimeombea watu ambao wameajiriwa kazi ya boda, hakodesha, ameajiriwa, lakini leo wanamiliki magari, wanamiliki biashara. Watu waliokuwa bodaboda, wengine hata wamenibeba. Nimeombea watu ambao ni taxi driver, nikawaambia kuanzia leo nimekufuta kazi ya utaksi, Mungu akupatie gari yako. Leo wanamiliki magari. Natangaza kama mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Uile tabu ya mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Uile tabu ya mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Uile tabu ya mikono yako.
Amen.
Kazi ile nimesema siwezi kuibariki. Mtu anauza majeneza, siwezi kukuombea biashara iende juu. Sasa nikiombea majeneza yaende, hiyo mambo utaombaje pastor? Yaani uombee biashara ya majeneza, mletee wateja. Hayo mambo utaomba namna gani? Aya, biashara nyingine ni biashara ya mtu anauza pombe. Utaomba namna gani ati hii biashara ipanuke? Mtu wa pombe ni kuomba pombe ishe, apewe biashara nyingine. Utaomba namna gani mtu anauza majeneza? Hakuna maombi kama hayo.
Amen.
Naomba usiku wa leo kwa hizi funguo saba hizo nimetaja na zile zimebaki nitazimalizia Friday.
Yes. Amen.
Naomba katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akufanye kunuka baraka. Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu usiku wa leo, ninahisi kuna watu mwaka Mungu anabadilisha historia zao. Mungu akutenganisha na marafiki ambao wenye roho ya ubinafsi, watu wenye kinyongo. Mungu akutenge na watu wamejivalia ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu, katika jina la Yesu. Na kuombea bidii kama mchwa. Uwe na bidii kama mchwa. Natangaza bidii kama mchwa, bidii kama mchwa, bidii kama mchwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Yes. Kwa jina la Yesu.
Oh.
Sifa zako umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na
Unastahili Adonai.
Kinywani mwangu Bwana niimbe sifa zako, umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Heshima na adhama nakupa. Pokea utukufu mbinguni.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe.
Usiku huu, Sante Roho Mtakatifu, yoyote uliye kwa ibada, nalituma neno la Mungu, ninaachilia neema ya Bwana haya masaa ya kugeuza maisha yako.
Yes. Neno jina la Yesu Kristo.
Usiye na kazi na kutuma kazini mwezi wa pili.
Amina.
Usiye na kazi na kutuma kazini mwezi wa pili.
Kwa jina.
Unayetaka ndoa na kutuma kwenye ndoa. Unayetaka mtoto na tumana neema ya kuzaa.
Yes.
Shalalalala.
Kwa jina.
Huyo aliye hospitalini Bwana, huyo aliye gerezani, huyo aliye mgonjwa kwa nyumba, natangaza power.
Amina. Power.
Atangaza power.
Power.
Atangaza power.
Power. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baba, yupo mtu anatuangalia, mshahara wake umezuiliwa. Yupo mtu anatuangalia Bwana, mshahara umesimamishwa, mshahara umecheleweshwa. Yupo mtu anatuangalia, Bwana wa majeshi, mfalme ameambiwa anaitwa kwa bodi na anajua hiyo kesi sio nzuri. Adonai, natangaza kwa hiyo kampuni, kabla wajakaa, tumetangaza neema ya Mungu katika jina la Bwana.
Jina la Yesu.
Nenda ukatetewe na Mungu kwa hiyo kesi. Nenda iwe ni kitu kilipotea kazini, iwe ni gari ilipata accident wakasema lazima utafute kazi, iwe kuna kitu kilipotea, iwe chochote ambacho waliongea kinyume kukuhusu, nimefuta hiyo kesi katika jina la Bwana.
Jina la Yesu.
Huyu amepimwa, amesema hakuna ugonjwa na anateseka. Naituma nguvu ya Mungu kama radi ya mbinguni, radi ya Bwana, radi ya kuponya, radi ya miujiza, radi ya ukombozi, radi ya Bwana katika
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Radi. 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 Jina la Yesu Kristo.
Baba, huyu ana bleed, huyu mwingine ana nusu bleed, huyu ana nyama za pua, huyu ana shida kifua, anaishi na inhaler.
Yes.
Baba, naomba uzima usiku wa leo, chini ya mafuta mabichi katika damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes, Lord.
Yesu rafiki bora, Yesu rafiki mwema, unaingia na mtu hata kwa matatizo, unaingia na mtu hata kwa ugonjwa, anatoka akiwa mzima.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Yesu rafiki wa kweli.
Oh, yes.
We disappoint watu Bwana, hau disappoint watu Adonai.
Yes. Yes.
Natangaza watu kupona.
Kwa jina la Yesu.
Tunang'oa kila magonjwa, tunang'oa kila madhabahu, chochote wamenenea anga yako.
Ngoa. Ngoa. Ngoa.
Kuna watu ambao wamenena mabaya juu ya maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Nimetuma usiku wa leo, nimekuletea rafiki mwema, Yesu wa Nazareti aliye hai, akakutetee, akakutetee katika jina
Yes. Yes. Amina. Yes. Amen. Jina la Yesu Kristo.
Vile umeamua, huwezi kuasi wokovu, huwezi kusaliti imani.
Amen.
Umesema liwe liwalo, siwezi kumtenda Mungu dhambi kwa sababu ya chakula.
Yes.
Meshaki, Shadraka na Abednego akasema hatuwezi kula chakula cha mfalme, maana ni chakula cha anasa. Tupatieni tu maji na mtama, mtaona. Naomba katika jina la Yesu, maombi yako yawe manukato.
Oh, yes. Oh, yes.
Natangaza yawe manukato.
Oh, yes.
Maombi yako yawe manukato.
Oh, yes.
Mungu hana dustbin.
Kwa
Ya maombi ya wenye haki.
Oh, yes.
Tunatangaza neema ya Bwana.
Neema.
Atangaza neema ya Bwana.
Neema.
Chochote utaombea ndani ya mwaka huu, Mungu akakujibu.
Neema. Neema. Amen.
Mungu alete majibu.
Amen.
Mungu alete majibu.
Amen.
Mungu alete majibu.
Amen.
Mungu alete majibu.
Amen.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakuabudu Mesaya.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu. Ai. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wasahili Elogibo, tukiwa kwenye maombi ya siku 21, leo ikiwa ni siku ya 16, mfalme wa majeshi, siku 5 zilizobaki Adonai, katika jina la Bwana wa majeshi kumaliza maombi. Roho Mtakatifu wa Mungu, wajibu wanao, wachagulie watu wema kutembea na wao.
Amen.
Watu watachochea maono yao.
Oh, yes.
Watu wa aina yao.
Yes.
Mungu akupe watu wa aina yako.
Yes, Lord.
Mungu akupe watu wa aina yako.
Amina.
Mungu akupe watu wa aina yako.
Amina.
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 Sema power.
Power.
Naituma magnetic anointing ambayo italeta watu wa aina yako, wenye maono kama yako, watu wa bidii kama wewe, watu wa kupenda Bwana kama wewe, wanaogopa dhambi kama wewe, walio serious na wokovu, walio serious na imani, walioamua kumtumikia Bwana.
Amina. Amen. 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 Hallelujah. Oh, yes.
Bwana akuletee watu ambao watu ambao wametumwa na Bwana, wasaidie maono yako.
Amina. Yes. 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 Amen.
Wapokee usiku wa leo.
Pokea.
Wapokee usiku wa leo.
Napokea.
Wapokee usiku wa leo.
Napokea.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Yes. Nataka kuona watu tuko na